Na katibu katika idara ya nyumba Charles Hinga amewasuta baadhi ya viongozi wa upinzani aliosema wanadhalilisha ajenda ya serikali ya nyumba za gharama nafuu. Hinga aliwataja viongozi hao kuwa wanafiki, akisema walisifia mpango huo walipokuwa serikalini, lakini sasa wamegeuka na kuwa wakosoaji.
Kufikia sasa nyumba za makazi 214,000 zinajengwa kote nchini kupitia mpango wa serikali wa nyumba za gharama nafuu. Katibu katika idara ya nyumba Charles Hinga anasema mpango huo unalenga kubuni nafasi milioni 1 za ajira, lakini inasikitisha kwamba baadhi ya viongozi wa upinzani wameingiza siasa katika suala hilo.
When you sit down to interview someone who was in government just a few months ago and was preaching about how beautiful affordable housing is, and the same mouth that castigated those who are against housing, that same mouth today is busy preaching how bad affordable housing is, that when they get into power, can you imagine the contractors that you're in here? I don't even know whether you people think about what those people are saying out there.
Hinga alipuuzilia mbali madai ya upinzani kwamba ushuru wa nyumba na mpango huo wa nyumba za gharama nafuu zinaweza kufutiliwa mbali.
And sometimes when we listen to the negativity that is out there, sometimes it looks like we've stopped being patriotic. Because, ladies and gentlemen, we can disagree about many things. We can disagree about our plan, but we can't disagree that we have a problem. You can't bury your head in the sand and say we have no problem when 7 million Kenyans tomorrow morning are going to wake up in a slum.
Alisisitiza kuwa kama sehemu ya ajenda ya uwezeshaji ya serikali, mpango huo unatekelezwa na wanakandarasi wa humu nchini, huku zaidi ya shilingi bilioni 11 zikitolewa kuwafadhili mafundi wa jua kali na kampuni ndogo na za kadri pia zinazotengeneza vifaa vinavyotumiwa pamoja na huduma.
The problem we have as a country is bad leadership. It is bad leadership. It is bad politics. We as a people, we've reached a point where we celebrate mediocrity as though mediocrity is okay. We have embraced it.
The Affordable Housing Initiative is the single largest opportunity for our industry in a generation.
Kando na mradi uliopewa jina Kandarasi Mtaani, ambao unashirikisha jamii katika ujenzi wa kuta, vinjia, mifumo ya uondoaji maji taka na ukabilianaji na mabadiliko ya tabia nchi kwenye mitaa husika, serikali pia inapania kuwajumuisha wanagenzi 7,000 kwenye mpango wa nyumba za gharama nafuu mwakani. Wanagenzi hao watahusika katika utambulisho wa ardhi na usimamizi miradi na mitaa. John Jacob Kuria, Darubini.